Na baada ya kuhojiwa kwa muda mrefu tu katika kipindi cha uongozi wake wa miaka 4, kwa nini hajafika barani Afrika? Hatimaye Rais wa Marekani Joe Biden amefanya ziara ya kwanza katika bara hili la Afrika na akiwa ameelekea kule nchini Angola. Ni kama ametoa majibu ya wale walikuwa wanamuuliza kwa nini hajawahi kufanya hivyo. Lakini amefanya ziara hii ya kwanza katika kipindi ambacho anaelekea ukingoni mwa uongozi wake. Tayari Marekani imeshafanya uchaguzi na ikimchagua Donald Trump ambaye anasubiriwa Januari mwakani aanze kutekeleza majukumu yake katika ikulu ya White House. Kulikoni afanye ziara katika kipindi hiki cha mwisho? Waswahili wanasema dakika za jioni kabisa. Hayo na mengine mengi ndio ambayo yanatengeneza mjadala wa kipindi hiki cha Chekeche. Mimi ni Raymond Nyamwihula. Tunao wageni wawili ambao tutakuwa nao katika kulijadili hili. Awali ya yote nimtambulishe Thomas Kibwana, yeye ni mchambuzi wa siasa na mahusiano ya kimataifa. Thomas, karibu sana. Uko vizuri eh?
Asante sana, niko vizuri, nimefuatilia mpaka imeisha.
Umefuatilia ziara mpaka imeisha? Sawa sawa. Lakini pia tunaye Abdul Shakur Abud, yeye ni mwandishi wa habari mwandamizi, mhariri pia kutoka Sauti ya Amerika VOA, na akiungana nasi akiwa pale Washington.
Naam.
Mr. Shakur, karibu sana katika mjadala huu.
Asante sana kukaribisha.
Na pengine nianze kwako Shakur, nini hasa ambacho kwa sasa kinazungumzwa na Marekani kuhusiana tu na ziara yenyewe, ukiachia mbali kilichomleta Biden katika nchi ya Angola?
Shukran. Kwa hakika tukiangalia, asante. Kwa hakika ukiangalia vyombo vya habari vyenyewe, hakuna chombo cha habari televisheni hata kilifuatilia kwa karibu ziara hiyo. Kwa hivyo, kwa kifupi, hakuna mtu anazungumzia sana ziara ya Rais Biden kule Angola. Kinachozungumziwa hapa kimetanda sana ni swala la mpito kuelekea utawala mpya, utawala wa Donald Trump. Zaidi imegubika sana vyombo vya habari kuliko hata hiyo ziara. Kwa hivyo kifupi, utakuta magazeti na vyombo vya kimataifa vimezungumzia zaidi ziara hii, lakini kwa ujumla Wamarekani wengi tunaweza kusema hata hiyo ziara hawakuwa na habari nazo. Wengine wamekuwa wakiendelea na maisha yao, wengine wakiwa na wasiwasi kile ambacho Trump anaweza kuleta atapoingia madarakani Januari 20.
Hii ndio kusema kwamba sasa zile zama za kumjadili Biden na uongozi wake kwa sasa hazina nafasi kwa Marekani kwa sababu tu watu wanasubiria Januari uapisho wa Trump.
Naam, bila shaka, manake kitu kilichotokea zaidi wakati wa ziara yake alikuja akatoa samaha kwa kijana wake. Kwa hivyo hiyo ikachukua nafasi ya juu, na swala la samaha kwa kijana wake ambaye anashtakiwa kwa kuwa na bunduki na kutolipa kodi ndio ikachukua nafasi ya juu kabisa katika mazungumzo hapa Marekani. Kwa hivyo ziara yake ya huko Angola haikuchukua nafasi, iliwachwa kando kabisa.
Sawa sawa. Kibwana, hiki ambacho nakisema Shakuru, kwa kuangalia vyombo vya habari vya Marekani na ukiangalia mitandao ya kijamii hapa nchini na maeneo mbalimbali Afrika, unaona kinataka kuwiana na hiki ama kuna utofauti wa namna ambavyo ziara imekuwa inazungumzwa?
Naam. Ni kweli kabisa, yani mimi nilisema hata kwa huu ukanda wa Afrika safari haijazungumziwa sana. Kwanza safari ilikuwa na lengo moja tu, na ndio maana alienda tu nchini Angola.
Angola.
Lakini pili ni hicho mzungumzaji mwenzangu alivyosema kwamba ni anaelekea mwishoni mwa utawala wake. Marekani wanaita lame duck session ya rais, pale ambapo kuna mpito watu hawatilii sana maanani rais alipo madarakani, wanatilia maanani zaidi anayeingia na sera zake.
Anayekuja.
Kwa hiyo kidogo ndio imefanya hata hii ziara hii isijadiliwe sana, kwa sababu chochote ambacho kimejadiliwa hapo mtekelezaji sasa itakuwa huyo anaoingia mwezi ujao tarehe 20.
Lakini rais ni mtu mkubwa.
Naam, ni kweli rais ni mtu mkubwa, lakini ndo hivyo, mtu yeyote ambapo ukiwa unakaribia kuondoka na chako kinapungua. Tunaonaga hata nchini Tanzania ule mwaka wa mwisho wa utawala wa rais ambao unajulikana kabisa kwamba hagombei tena, unaona hata kuzingatiwa kidogo kunapungua na habari inakuja zaidi kwenye warithi wake au mrithi wake ambao kashachaguliwa.
Nani anafuata? Kwa kiuchambuzi unadhani ulikuwa ni wakati sahihi ama la kwa Biden kuja Afrika katika kipindi kama hiki, na jibu lako ni kwa nini?
Nadhani kwa maslahi ya Marekani ilikuwa ni sahihi. Nadhani kuna makubaliano Marekani ilikuwa inatamani ifikie na Angola, na walitamani ifikiwe sasa hivi kwa sababu anayekuja mwezi ujao Bwana Trump wote tunajua hatabiriki. Kwa nadhani kuna makubaliano fulani Marekani ilitaka ifikiwe ili Trump anapoingia sasa akute mambo fulani amesha afikiwa. Kwa nadhani hiyo ndo sababu kubwa. Isingekuwa hivyo nadhani isingekuwa na haraka sana, lakini Kutokana na unyeti alichokifata Biden na sasa tunasema na ile kutokujua anayeingia sasa naye atakuwa na sera gani, kumesababisha sasa hii ziara hii iweze kufanyika kwa muda huu.
Atafanya nini? Anachokizungumzia Kibwana ndicho ambacho kimemleta Rais Biden katika eneo hili la bara la Afrika, na hivi punde tuliona baadhi ya picha akiwa na viongozi kadha wa Afrika wakitembelea kwenye bandari ya ushoroba wa Lobito. Hiki ndicho ambacho kinamleta katika ziara hii. Huu ni ushoroba ambao unaziunganisha Angola, Zambia na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ikiwa ni moja ya turufu za Marekani kwenye uwekezaji wake barani Afrika kwa kuzunganisha nchi hizo kiuchumi. Shakur, kwa nini Marekani inautaka mradi huu?
Marekani inayotaka mradi huu kwa sababu hasa madini nyeti, madini ya cobalt na shaba ni madini ambayo yanatumika sana siku hizi katika vyombo vyote vya kompyuta, vyombo vyote vya simu. Kwa hivyo ni madini muhimu sana kwa maendeleo ya hii leo. Kwa hivyo Marekani inahitaji hiyo, na vile vile utakumbuka kwamba Biden amesema mradi huu sio kwamba unamalizikia Lobito kwenda Angola, kwenda Zambia na DRC. Mpango ni katika miaka 10 ijayo mradi huu utafika Dar es Salaam. Kwa hivyo ni moja kati ya mradi mkubwa sana wa Marekani, akisema kwamba anataka kuunganisha pwani ya mashariki na pwani ya magharibi ya Afrika. Kwa hivyo ni mradi muhimu sana kwa sababu mbali na madini kuna kilimo vile vile. Utakuta kwamba alipokuwa kule Lobito alitembelea kiwanda ambacho kinabadilisha au tuseme kiwanda cha mimea, kiwanda ambacho kinabadilisha chakula kuwa chakula kilichosindikwa. Kwa hivyo ni muhimu sana, na utakuta kwamba Marekani akifanya japo ni ziara moja, unaweza kusema kwamba amekutana na viongozi wa nchi nne. Kwa hivyo amekuwa kama ametembelea nchi nne za Afrika katika kanda hiyo. Ni muhimu sana, ni kanda ambayo ni tajiri kwa madini, lakini vile vile ni kanda ambayo ni tajiri sana kwa kilimo.
Kibwana, unapoona Marekani anataka kufanya jambo la kiuchumi linaloziunganisha pande mbili, bahari ya Atlantic na bahari ya Hindi, unaona nini?
Hii ni ushindani kati ya Marekani na China. Sote tunajua kwa namna gani China kawekeza kwenye miradi ya miundombinu Afrika.
Ndio.
Kwa Marekani anaona kwamba kupitia miradi hii China inaweza ikaipiku Marekani kwa ushawishi. Kwa hiyo hii ni namna ya Marekani kuweza kurudisha ushawishi wake katika ukanda huu wa Afrika. Na ukiangalia hela zilizowekezwa kwenye mradi huu ni kubwa, kama sikosei ni bilioni 1.6. Na ufadhili wa mradi huu sio Marekani, tuna Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo ni tuseme ni mradi wa magharibi. Kwa hiyo tunaweza tukaichukulia hii ni kama mashindano ya kiuchumi, economic competition kati ya magharibi na Uchina, na ndo umuhimu wa mradi huu unapokuja. Kwa hiyo Marekani naye anataka aonyeshe sasa na yeye ushawishi wake kwenye ukanda huu.
Afrika ina nafasi ya kunufaika kwa kiasi gani?
Afrika itanufaika kwa sababu ni mradi mkubwa kimiundombinu. Kama nilivyosema, utagharimu karibia bilioni 1.6, sio hela ndogo, na ni mradi ambao inaunganisha nchi kadhaa, Angola, Zambia, DRC na Tanzania ikifika Tanzania.
Zambia,
Kwa hiyo hizo ni nchi nne, na kama alivyosema mwenzangu inaunganisha bahari ya Hindi na bahari ya Atlantic. Kwa hiyo kuna manufaa makubwa ya kibiashara. Lakini huo ni kwa kuangalia hizi nchi zote kiukubwa.
kubwa.
Tunapoangalia nchi moja moja, kwa mfano tukiangalia Tanzania, sasa ni swala la kuangalia sasa kwamba ina manufaa kwetu kivipi, yani pros and cons, kwa sababu sisi tuna reli ya Tazara ambayo inapita pia inachukua madini kutoka maeneo hayo hayo ya DRC na Zambia na kupitisha katika bahari ya Hindi.
Zambia.
Kwa hiyo sasa ni juu yetu Tanzania kuangalia saa huu mradi in general una manufaa kwa Afrika, lakini sisi kama Tanzania, je, manufaa yake dhidi ya sisi kuwekeza kwenye mradi wetu wa Tazara, ipi na manufaa zaidi kwetu? Sasa hiyo ni mambo ambayo sasa wataalamu wetu wanabidi wachakate na kuja na maamuzi.
Chakate. Shakur, kwa namna ambavyo Marekani inaweka mikakati yake, kwa sababu unatazama kuwa ni miongoni mwa miradi yake ya kimkakati katika kufikisha malengo ambayo wanayakusudia. Kuna mazingira ambayo unayaona ni dhahiri kwamba wanaweza wakaongea lugha moja na viongozi hawa ambao wamekutana nao.
Ndio, ni Mradi ambao ni mkakati tunaweza kusema ambao Marekani inajaribu kuunganisha na kujihusisha zaidi katika eneo hilo. Kwanza labda niongeze, ni mradi wenye thamani ya dola bilioni 3. Biashara kati ya Angola na Marekani mwaka jana inasemekana ilikuwa dola bilioni 1.7. Kwa hivyo ni mradi mkubwa kabisa, na kama ulivyosema ni mradi ambao umechukuliwa na nchi za Ulaya. Kitu cha ajabu, wengine wanajiuliza mbona nchi za Ulaya hazikuonekana katika mradi huu, lakini ilikuwa inataka kumpa heshima kubwa zaidi Rais Joe Biden. Kwa hivyo katika mradi huu, mbali na kwamba anaangalia mradi wa Lobito, utakuta kwamba Marekani inataka kuingia zaidi DRC ambako inajihusisha vile vile katika swala la usalama. Maanake viongozi hao walizungumza pamoja swala la vita kule mashariki ya DRC, na vile vile wamezungumza namna ya kuweza kueneza nishati kupatia eneo hilo lote swala la nishati, na hivyo ni muhimu sana kwa Marekani kuzungumza nchi moja na nchi, uhusiano kati ya nchi na nchi, kuweza kuimarisha uhusiano wake na ushawishi wake. Na Biden amesema Marekani imerudi Afrika sasa na itabaki. Kwa hivyo tutaangalia vipi itaweza kushirikiana katika nyanja gani nyingine. Kama wiki hii vile vile tumesikia huko mashariki ya DRC, idara ya maendeleo ya kimataifa USAID ilizindua mradi mkubwa wa afya ya umma katika maeneo ya mashariki ya DRC, Kivu Kaskazini na Kusini. Kwa hivyo ni ishara kwamba kuna mambo ambayo Marekani inataka kuingia kusaidia nchi moja moja.
Na umeizungumzia DRC ambayo katika upande wake wa mashariki kumekuwa na machafuko. Wengine wanaweza wakawa wanasema kwamba inawezekana hata DRC akataka kuupigia chapuo zaidi mradi huu kwa sababu anaamini Marekani inaweza kama msaada mkubwa katika kukabiliana na machafuko yaliyopo kule. Unalionaje hili?
Bila shaka, maanake Marekani inahusika sana. Kuna wanajeshi wa Marekani walioko kule mashariki wakisaidia juhudi za MONUSCO na juhudi za SADC katika kupambana na waasi. Marekani ni mshirika mkubwa katika vita hivyo, katika kujaribu kuzuia vita. Itajikumbuka kwamba Marekani ina uhusiano mzuri na Rwanda, Rwanda ambayo imeshatuhumiwa na Umoja wa Mataifa na Marekani kuhusika katika vita vya M23. Kwa hivyo kuhusika kwa Marekani katika mradi huu ni muhimu sana katika juhudi za kuweza kumaliza mapigano huko mashariki ya DRC. Itakumbuka kwamba Angola ndio mpatanishi wa Umoja wa Afrika kuhusiana na mzozo huo. Kwa hivyo Angola ni mshirika muhimu wa Marekani kuweza kupitisha ushawishi wake kwa namna moja au nyingine katika vita hivyo, na tunajua ni vita vya madini vile vile, sio vita tu kwamba ni vita kati ya Rwanda, kati ya M23 na jeshi la DRC. Na utakuta kwamba Angola, rais wa Angola Joao Lourenço alisema kwamba wanataka kutia mikataba ya usalama ya kijeshi pamoja na Marekani. Kwa hivyo inaonekana kwamba Angola inabadilisha ukurasa wake kutoka kutegemea Russia na China kuelekea kutegemea Marekani katika kuweza kupata silaha, mafunzo ya wanajeshi wake na kadhalika.
Thomas, kuna zaidi ya biashara na uchumi hapa.
Naam. Na masuala ya kiusalama hapo hapo.
Kiusalama ndani yake.
Naam, ni kweli kabisa.
Sawa sawa. Hawa ndio wageni ambao tuko nao katika mjadala huu wa Chekeche. Tunaye Abdushakur Aboud, mhariri mwandamizi kutoka Sauti America VOA, ambaye anafuatilia masuala ya kimataifa, lakini pia hapa studio tunaye Thomas Kibwana, yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa na mahusiano ya kimataifa. Tunaangalia ziara ya Biden, kwa nini sasa, na je, ilikuwa na maana kufanyika katika wakati kama huu? Tutarejea katika sehemu ya pili na ya mwisho. Asante na karibu katika sehemu ya pili na ya mwisho. Kipindi ni Chekeche, mimi ni Raymond Nyamwihula. Tunaangalia ziara ya Rais wa Marekani Joe Biden ambaye anaelekea ukingoni mwa awamu ya uongozi wake baada ya kushindwa kwenye uchaguzi na Donald Trump anatarajiwa kuapishwa Januari mwakani. Lakini kinachomfanya Biden awe kwenye vichwa vya habari na hata kutengeneza mjadala huu ni ziara ya kwanza ambayo amefanya barani Afrika, na amefanya kipindi ambacho ndio anaelekea ukingoni mwa ziara yake. Wapo wanaojiuliza maswali mengi kwamba kwa nini amefanya sasa na ilikuwa na ulazima gani? Ndicho ambacho kinafanya wachambuzi wetu hapa watupitie.
Katika masuala hayo. Tumeangalia kwa sehemu kubwa ziara yenyewe na umuhimu wake, lakini kile alichokuja kukifanya katika nchi ya Angola kupitia ule ushoroba wa Lobito. Sasa katika mkutano huu Tanzania ilialikwa na ni mwaliko ambao alipewa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini makamu wa rais Dr. Philip Mpango ndiye ambaye alienda kule Angola kuiwakilisha Tanzania katika mjadala huu. Tumesikia awali kwenye uchambuzi wa wageni wetu ni kwamba katika mradi huo wa reli ya kisasa ambao makubaliano yanafanyika kati ya Angola, Zambia na DRC, mpango wa kujenga reli pia unatarajiwa kufika mpaka katika bandari ya Dar es Salaam. Makamu wa rais katika hotuba yake alijaribu kuzungumzia baadhi ya mambo akisema kwamba wao kwa maana ya Tanzania wanafanya mashauriano ya ndani ya serikali ambayo yanaendelea ili kuona ni kwa namna gani itakuwa ni bora kwa wao kushiriki kwenye mradi huu wa ushoroba wa Lobito, na Tanzania ikasema kwamba itazingatia vipaumbele vya kitaifa, makubaliano baina yake na mataifa mengine pamoja na makubaliano ya kikanda. Thomas, hapa Tanzania inajaribu kusema nini?
Hapa Tanzania najaribu kuto kuweka ahadi. Kwanza ukiniuliza mimi kitendo cha sisi Tanzania kumtuma makamu wetu wa rais badala ya rais ni ujumbe napo.
Rais mwenyewe.
Unajua kwenye diplomasia kila kitu ni ujumbe. Kwa hiyo ni ujumbe hapo. Na pia maneno ya makamu wa rais Mheshimiwa Mpango nao ni ujumbe kwamba Tanzania yenyewe haitaingia kichwa kichwa kuingia kwenye huu mradi, bali watashauriana ndani ya serikali na kuangalia manufaa yake na hasara zake na kuamua, kama nilivyosema mwanzo sasa kwamba serikali lazima ichakate pros and cons za mradi huu ambao naamini sasa serikali itaenda kufanya hivyo, kwa sababu sasa ikikamilika mradi huu ina maana so wafanyabiashara kwa upande wa Zambia na DRC watakuwa na options mbili sasa za kupitisha mizigo yao bahari ya Hindi kupitia Dar au kupitisha bahari ya Atlantic kupitia Angola. Sasa je, huu mradi utaathiri vipi labda reli ya Tazara na mradi wetu wa Tazara? Je, tunaweza tukawa na reli hizi zote mbili ikatunufaisha? Sasa hiyo ni juu ya wataalamu wa serikali sasa kuchakata na kuja na jibu.
Shakul, wakati Thomas akisema haya, lakini wengine pia wanaangalia namna gani ambavyo nchi hizi zinaweza zikaingia pia katika mtazamo wa kiushindani, ikizingatiwa kwamba yupo Mchina na ule mradi wake wa kimkakati ambao amekuwa anautekeleza kwa muda mrefu na ukizidi kumwongezea ushawishi katika maeneo mengi ya bara la Afrika, mradi wa Belt and Road Initiative. Hapa katikati ya mitazamo kama hii, nini ambacho unakiona kwa nchi hizi za Afrika katika uamuzi wao?
Katika uamuzi ni nafikiri hili swala litakuwa kiangaliwa kulingana na deni ambalo linaweza kupatikana katika miradi hiyo miwili kwanza, kwa sababu utaangalia mradi huu wa Lobito ni mkopo unaopewa nchi hizi zote nne, nchi tatu kwanza tuweze kusema DRC, Zambia na Angola.
Angola.
Kwa hivyo ni mkopo, kuangalia masharti ya mikopo itakuwa namna gani, kwamba China pia inatoa mikopo. Kwa hivyo nini nchi hizi zinaweza kufaidika? Cha muhimu ambapo Afrika inabidi kuangalia na katika miaka ya nyuma imekuwa ikishindwa kuangalia ni masharti gani wanaingia katika mikopo inayotolewa na nchi za kigeni. Kwa hivyo hiyo ni muhimu sana. Alafu ya pili ni kwamba faida gani nchi za Afrika zinaweza kunufaika na mradi kama huu. Ni kweli madini na vifaa vya Afrika vinatoka kutoka kupitia njia hizi, lakini hivi sasa unakuta kwamba viongozi wapya Afrika wanasema la hasha, tusisafirishe madini ghafi au bidhaa ghafi, tuongeze thamani madini yetu hapa hapa. Utakuta Zambia kuna ule mradi ambao unatengeneza cobalt, inatengenezwa betri kule kule Zambia. Ni mradi ambao Marekani vile vile unagharimia. Kwa hivyo wanaangalia ni faida gani nchi za Afrika zinabidi kupata. Ni wataalamu wetu wa Afrika ambao wanabidi kuwa tayari kujitayarisha na mipango ambayo itafaidisha Afrika kuliko kuangalia tu kwamba huu mradi tunachukua kwa sababu utatufaidisha katika miundombinu. Lakini je, wafanyakazi wa Afrika wanafaidika vipi? Je, nchi za Kiafrika bidhaa zao zinafaidika vipi? Rais wa Angola alimwambia Rais Biden kwamba ikiwa unataka mradi huu tuwe na ushindani, tuweze kushirikiana pamoja, inabidi kwanza mtusaidie tupate umeme kila eneo, halafu madini yetu badala ya kusafirisha muirutubishe hapa au muirekebishe hapa, muongeze faida thamani yake hapa. Kwa hivyo unaona kwamba mwelekeo ni tofauti, inategemea kile ambacho nchi za Afrika zinahitaji. Bila ya kuwa makini, bila ya kuangalia kwa makini mikataba hii, nchi za Afrika zitapoteza. Na Biden alisema mradi huu hautasaidia Marekani pia, lakini ni mradi ambao unabidi kuangalia na wametambua wafanyakazi wa Afrika watafaidika vipi, itawalipa Waafrika kwa kiwango gani, badala ya kwamba hivi sasa tunasafirisha wafanyakazi wetu wa Afrika kwenda katika nchi hizi za Ulaya, maanake kuna upungufu wa wafanyakazi wengi wanakuja Marekani na Ulaya. Kwa hivyo mambo haya yote yanajumuishwa na inabidi kuangaliwa kwa makini.
Swala la umakini, Thomas, linasisitizwa sana.
Naam. Ni kweli kabisa kwa sababu tumeona mara kadhaa nchi za Afrika tunaingia kwenye mikataba ambao masharti yake kidogo yanakuwa ngumu kwetu, lakini sasa tunaingia kwenye kipindi ambacho sasa Afrika tuna advantage moja kwamba sasa sisi ndo tumesema, kwa Kiingereza nasema we have become the belle of the ball, yani tumekuwa mrembo sasa ambao unagombaniwa na kila mtu sasa.
Kuna mchambuzi mmoja aliilinganisha Afrika na binti Kigori ambaye Mrusi anamhitaji, Marekani anamhitaji na Mchina pia.
Ehe, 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 na Mchina anamhitaji. Kwa sasa huu ndo wakati sahihi sasa wakahakikisha sasa kwamba sisi tunapata masharti nafuu ambayo yanatunufaisha na sisi, na Marekani itakuja na hivi vitu kwa manufaa yao, China itakuja kwa manufaa yao. Sisi lazima tuchomekee na vitu vyetu sisi ambavyo vinatufaidisha. Mfano kwamba okay, sawa, tupunguzieni labda madeni yetu fulani ya kitaifa au tupunguzieni riba, kwa sababu sasa hivi Afrika ikienda kukopa IMF na World Bank riba yake ni kubwa kuliko nchi zilizoendelea ambao wana uhitaji mdogo zaidi hizo fedha kuliko sisi. Kwa hiyo sasa ni wakati wataalamu wetu kuangalia hii miradi sio tu kuichukua, lakini sisi inatunufaishaje in the long run, kwenye muda mrefu.
Muda mrefu
Isiwe kwamba sasa tunapokea tu kila kitu na kufurahia.
na kufurahia tu na kuanza kucheza ngoma.
Naam.
Sawa sawa. Dakika hizi zilizobaki takriban 4 tuzigawe mbili mbili kwa kila mmoja. Nianze na Shakur. Wakati haya yanafanyika, tumeona Biden pia akiwa pale Angola ameahidi kwamba kuna ahadi ya ziada ya dola za Marekani milioni 600 kwenye mradi huu wa ushoroba wa Lobito, lakini wengine wanasema yeye inawezekana anaona ni mradi ambao una manufaa, lakini anayekuja kuchukua kijiti ni mtu ambaye sera za mambo ya nje sio vitu ambavyo anavizingatia sana, na watu wana mashaka kwamba hili ni kama geresha. Unasemaje?
Swala hilo limeangaliwa na linasemekana kwamba Trump hataweza kuingilia kati mradi huu kwa sababu kila kitu kishatiwa saini, kila kitu kishatolewa, kimewekwa kando tayari, fedha zimeshawekwa kando. Kwa hivyo haitokuwa tatizo. Jambo ambalo Trump anaweza kuwa na wasiwasi ni kwamba njia hii ya reli inaweza kufaidisha China vile vile kuweza kusafirisha bidhaa zake, kwa hivyo anaweza kutia wasiwasi, lakini kwa vile ni mradi wa kibiashara na yeye ni mtu wa biashara, hataona kwamba ni shida, na ule mshirika wake mkubwa Elon Musk atafurahia vile vile mradi huu kwa sababu itamruhusu na yeye kueneza mradi wake wa Link, ile satellite ambayo anaitumia kuunganisha nchi za Afrika. Kwa hivyo kunaweza kuwa na faida fulani, maanake matajiri wanaomuunga mkono Trump wanaweza kuona kwamba watafaidika na mradi huo. Kwa hivyo ni swala ambalo litaweza kufaidisha pande zote mbili. Muhimu ni kwamba pande zote zinafaidika kwa manufaa ya wananchi wa pande zote mbili, badala ya kufaidisha sehemu fulani, na kuona kwamba hakuna deni zaidi linaongezeka katika nchi hizi za Afrika.
Sawa sawa. Thomas, nini mtazamo wako katika hili?
Naam, mtazamo wangu ni huo huo kwamba ni kweli inaweza ikawanufaisha wafanyabiashara pia ambao ni washirika wa Trump. Ukiacha Starlink iliyotajwa hapo, kampuni nyingine ya Elon Musk ambayo ni Tesla inajitahidi sana kwenye kutengeneza magari ambayo tunaita EV, electronic vehicles, ambazo nazo betri zake zinatengenezwa kutumia hizi cobalt pia.
Ndio.
Kwa hiyo mradi kweli unaweza ukawanufaisha wafanyabiashara ambao ni washirika wa Trump.
Wa Trump.
Ehe, kwa hiyo kiukweli mradi ni wa kimkakati, ni unaonufaisha Marekani. Kwa hiyo mimi narudi pale pale sasa kwamba tushaona faida za mradi huu kwa Marekani, tumeona faida ya mradi huu kwa Angola, Zambia na Kongo, ambapo sasa wanapata njia nyingine ya kupitisha bidhaa zao. Muhimu sasa ni kwamba Tanzania Tunanufaikaje sasa na sisi kama sisi na mradi huu Na itakuwa very interesting kuona kama haitufaidishi tukiamua kwamba tusishiriki kwenye mradi huu, tutajitoaje toaje, au kama tutatumia uwepo wa mradi huu na sisi kwenda kwa Mchina kumwambia sasa, unaona kwamba hapo inachofanyika sasa na sisi tuboreshe Tazara.
Sawa sawa. Unaona wenzako huko.
Kwa hiyo mimi naona hapa, kwangu mimi binafsi naona kuna advantage kubwa Tanzania inaweza ikaipata ikitumia vizuri huu ushindani kati ya Marekani na China tunaoona kwenye miradi hii ya miundombinu.
Kwa sababu hapa ni kujipanga tu.
Ni kujipanga, yes.
Sawa sawa. Thomas Kibwana ni mchambuzi wa siasa na mahusiano ya kimataifa, na asante sana kwa kuwa nasi katika mjadala huu.
Asante sana.
Lakini pia nikushukuru Abdul Shakur Abud, mhariri mwandamizi kutoka Sauti ya Amerika VOA, ambaye anafuatilia masuala ya kimataifa kutoka hapo Washington. Asante sana.
Asante sana, nashukuru.
Asante, nikushukuru pia mtazamaji ambaye umetufuatilia katika kipindi hichi cha Chekeche, tukiangalia namna ambavyo ziara ya kwanza ya Rais Biden imefanyika katika dakika za jioni katika bara la Afrika, umuhimu wake na nini tija ya ziara kama hii kulingana na mradi ambao amekuja kuwekea nguvu zaidi ukiwa kule katika ushoroba wa Lobito nchini Angola. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tukutane wakati mwingine. Asante sana, endelea kuitazama UTV.